Sasa kuna lugha ambazo zinatumika kwa injili ambazo zinahubiriwa hawa na matapeli hawa. Wanasema hakuna mkamilifu duniani. Huwezi ukawa mkamilifu. Sikia, kama wewe huwezi ukawa mkamilifu, ila elewa ya kwamba wako watakatifu, wako wakamilifu hapa duniani. Ziko lugha ambazo zinatumika mtaani. Huwezi ukawa mkamilifu, yani huwezi ukaishi maisha matakatifu ukiwa duniani. Yani tunadanganyana tu, hamna mkamilifu, hakuna ambaye ni mtakatifu. Sikia, wewe ndo ukubali kuwa mtakatifu, kwa sababu mwanadamu umepewa uwezo wa kujua mema na mabaya. Wewe mwanadamu unajua mema na pia unajua mabaya. Kwa nini mabaya usiache? Kwa sababu kuwa mkamilifu ni kutenda mambo mema, ni mjumuisho wa mambo mema. Ila kama wewe unaona kabisa uwezo ukaacha ubaya, ila elewa ya kwamba wapo watakatifu, wapo wakamilifu. Kama umeshindwa, umeshindwa wewe. Acha elimu za kishetani ambazo mnakuwa mnazieneza kwa watu. Ndio maana kwa kipande kikubwa watu hawataki kuacha dhambi, wameshindwa kuacha dhambi kwa sababu ya lugha zenu za kishetani mlizonazo, kwamba hamna mkamilifu. Sasa nataka nikusomee maandiko yanayothibitisha hivyo. Nikusomee Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu walioko duniani. Sikia, Biblia inasema watakatifu walioko duniani, sio mbinguni. Watakatifu walioko duniani. Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao, hao ndio ninaopendezwa nao, watakatifu walioko duniani. Kama umeshindwa kuwa mtakatifu, kama umeshindwa kuacha midhambi, kuacha uzinzi, kuacha ulevi, kuacha uongo, kuacha chuki, kuacha hasira, kuacha namna zote mbaya, ni wewe. Ni wewe umeshindwa, ila wapo ambao wameacha. Na wengi ameshindwa kuacha dhambi kwa sababu ya ibada mnazozifanya za kishetani waliozianzisha kwa makusudi yao ya kishetani. Mungu hawahudumiagi wenye haraka, ndio maana wengi wenu mmechoka sana. Mungu anatamani watu wakae kanisani, muombe Mungu kwa muda mrefu, mfanye ibada, mkae kanisani. Kama Daudi alivyosema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani. Baba zetu walifurahi kukaa kanisani, ila waumini wa sasa hivi, hao Wakristo mnaojiita Wakristo, mnachukia kukaa kanisani, na hata mchungaji akiwachelewesha mnatoroka ibada. Pamoja na kutoroka ibada, bado utabaki umechoka, bado utaburuzwa na magonjwa na matatizo rukuki katika maisha yako, kwa sababu msaada wa kweli huko kanisani, msaada wa kweli wa aina yoyote huko kanisani. Ila ukikimbia sehemu yenye msaada, wewe jua maisha yako utaishi kwa shida sana, utaishi kwa matatizo, utaishi na hatimaye utajinyonga kwa sababu ya wingi wa matatizo ambayo unakuwa nayo. Sasa watakatifu walioko duniani, acha lugha zenu za kishetani. Ndio maana wengi mmeacha kuacha dhambi kwa sababu mnajua mna mkamilifu kwa elimu ambazo zinakuwa zinaendelea kanisani. Hamna mtakatifu duniani, hamna mkamilifu duniani. Ina maana wewe ni mkuu, ni mkweli kuliko Biblia wewe. Wewe unapingana Biblia, wewe unapingana neno la Mungu. Biblia ndio mwongozo, na ukipingana Biblia jua utaumia tu. Biblia ikikwambia ile pita hivi afu kaenda hivi, wewe jua utaumia tu, utake usitake utaumia. Sasa Biblia inasema watakatifu walioko duniani. Wewe elewa kuanzia leo, kama umeshindwa kuacha dhambi ni wewe, ila jua tu ya kwamba watakatifu wapo na walioacha dhambi wapo. Wapo watu wema wanawaza kutenda mema usiku na mchana, ila ubaya hauna nafasi kabisa kwenye maisha yako. Hauna nafasi. Wewe ubaya ndio una nafasi kwenye maisha yako. Ndio maana umechoka sana, upo hivyo tu, upo tu. Unajua wokovu ni Bwana asifiwe. Wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu ni badiliko. Wokovu ni badiliko. Sio tu kusema Bwana asifiwe, nampenda Yesu, unampendaje? Kumpenda mtu lazima nyuma yake kuwe na wajibu. Wajibu. Ukimpenda Yesu lazima ufuate yale anayokuelekeza. Lakini ukienda kinyume, wewe umpendi.